16 namba, anaitwa Tony 16 all the way kutoka Crown FM. Tony, vipi?
Kama kama brother.
Fresh nyama.
Mino my man.
Mambo vipi?
Mino kanitafuta.
Nimekutafuta sana bro, wewe ni adimu sana.
Hapana bro, mi so adimu, nadhani vitu tu vilikuwa vijakaa sawa na time, inawezekana time hii ndio ilikuwa time sahihi ya kufanya.
Okay.
Yeah.
Imekuwa muda mrefu sana tokea utambulisho kwa upo Crown mpaka sasa hivi tukatamani kipindi kile bado tunaona zile teaser unaenda kumchukua Leisa na nini.
Samehe. Samehe kaka.
Najua kipindi kile mlikuwa wa moto kweli kweli.
Yeah, nilikuwa nataka moto uendelee, ndio maana sikutaka kuweka moto juu ya moto.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini unaonaje The Throne?
I feel good bro, najisikia vizuri. The Throne. Shout out to Crown Media nyumbani, wamenirudisha kwenye local entertainment. Unajua nifanya local entertainment kwa muda mrefu kidogo, of course nimekuwa na mafanikio noma, wanaofuatilia wanajua. So nika switch baada ya kuhamia sehemu nyingine kutoka ile niliyokuwa, nikawa nafanya tu international entertainment. So good thing man, Crown wamenirudisha pia local, but nafanya pia international, so international local napiga miguu yote 360.
No mas.
Vizuri, yeah.
Okay. Umekuwa na style yako hiyo ya nywele since long.
Yeah.
Watu wengi nilizani labda ile Pacome isingekuwa inaitwa Pacome, ingekuwa inaitwa Tony kwa sababu wewe ndio umekuwa nayo hiyo kitambo tokea.
Ne. Sasa mi before hapa kwangu unajua.
Hey.
Mi nimeanza kufanya hii style before hata Yanga wajawapata wachezaji wao, unaelewa?
Kweli kabisa, yeah.
So in case you don't know, you need to know man, mi nimeanza kabla ya Pacome. So it has to be 2016 style, sio Pacome.
Yeah. Hivi kwa nini ikawa hivyo?
Nadhani kuna watu waga wanajaribu kutengeneza identity. Kitu gani ambacho mtu akikuona anaweza akajua ni fulani. Especially kwenye industry yetu sisi ni kitu cha kawaida. Hata kwenye sports pia, mipira na vitu kama hivyo unaona.
Yeah.
So mi sikuwa nimetengeneza bridge kama identity for the first time nafanya. Nilifanya tu kama unyama.
Sawa.
Kwa nini wafanye wenyewe afu mimi nisifanye? Yeah, so wakati nafanya nikawa nimeipenda, waliokuwa wananizunguka watu wangu wa karibu, mashabiki na nini, wakasema oh, hebu tuishi humo. Though mara ya kwanza nilikuwa napigwa madongo, unajua kitu hawajakizoea, kitu kipya na vitu kama hivyo. So kutokana na namna ambavyo nilikuwa naendelea kujiona, watu wanavyonipa comments na vitu kama hivyo, ambao hawakupenda walinifanya niendelee kuwa nayo, kwa sababu mimi napenda changamoto pia. End of the day imekuja kuwa official, so baada ya kuona watu wengi wanapenda na wengi wanachukia, nikashauriwa na mtu mmoja, alikuwa ni boss wangu mmoja. By the way, shout out to Regina Mengi, my boss kutoka East Africa TV. By time nimeanza kufanya Friday Night Live, ambayo by that time nakumbuka ni Dula Ambua, wakati anaondoka East Africa ndo aliniachia.
Sawa.
Akasema Tony, mimi sitamani. Okay, before sijaanza kufanya FNL nilikuwa nimetoa kabisa, nimerudi black kawaida. Akaniambia na I wish nikuone kwenye ile style yako, mi naiona ile kama identity yako Regina Mengi. So you should do that before hujaanza FNL. Nikafanya hivyo.
Kutoka ulikotoka mpaka sasa hivi uko kwenye familia mpya.
Yeah.
Vipi, unaonaje? Kuna changamoto za kutosha au kuna namna tu unyama unaendelea?
Changamoto ipo mzee wangu. Wewe unadondoka station unakutana na Salim Kikeke kutoka BBC, unakutana na Jemedari Saidi, unakutana na Dula Planet, unanielewa? Unakutana na watu noma ambao wanafanya vitu noma kwenye industry kwa muda mrefu. Mtu kama Dula 15 years kwenye game bro. Nimekuwa nikimuona na kumfuatilia, end of the day niko naye, nafanya naye kazi sehemu moja. Good thing kipindi kimoja. Ingekuwa ni privilege hata kufanya naye tu station moja. Lakini hadi unafanya naye show moja, unapigiana simu na Kikeke, uko wapi sijui na nini, you know. Ni kitu kizuri kwa career kwa sababu inaendelea kunikuza zaidi, nafanya kitu na watu bora. At the same time ni changamoto yangu mimi kwa sababu najaribu kila siku ku keep up na ile lane ambayo wako nayo watu wakubwa kwenye game, umenielewa? I have to sound bigger. I'm big but I have to sound bigger kwa sababu niko na watu wakubwa kwenye industry station moja. Ukiachana na kitu chote hicho, nawakilisha Crown Media owned by Alikiba. Ni brand ambayo yenyewe tu imejitosheleza in every way. Tunajua namna ambavyo amejitengeneza brand yake kwenye industry ndani na nje ya Africa. So kuwa chini yake maana yake you need to keep up with the brand, ku maintain na kuhakikisha unaendelea kumheshimisha sehemu yote unaokuwa. So I feel good but ni challenging pia.
Okay, ulivyozungumzia hapo kwamba uko chini ya Alikiba. Sometimes watu wanasema kwamba kufanya kazi na hawa wasanii wakubwa inakuwa miayusho kichizi.
Kuna watu ambao wanakuwa na hizo story kwamba da, kuwa chini ya msanii ambaye amejipata, wakati mwingine yani watu wanapelekeshwa kama punda sijui nini, kunakuwa na miayusho mingi sana. Just tuambie ukweli, kuna namna unaona miayusho fulani?
Kwanza mi na depend kwenye talent yangu. Umenielewa? Kipaji changu ndo kinanifanya kuwa hapa. Kwa hiyo walithamini talent yangu wakanileta hapa. Sidhani kama mtu aliyethamini talent anaweza akaja kuipelekesha talent, ila talent inakuja kuoneshwa.
Sawa.
So talent yangu mimi inanifanya kupata treatment nzuri, na kwa wanaosema hivyo, I don't know, inawezekana kwa wao wasanii wengine wakubwa, kwa sababu sijafanya na wasanii wote wakubwa.
Sawa.
Nifanya kazi na Ali. Mi hapa ni nyumbani, hiyo ndo slogan ya Crown. So tunaishi kama familia, tunaishi nyumbani. Sasa sijajua kama mzee wako au mama yako anaweza kukupelekesha kama punda mtoto wake mwenyewe.
Okay.
Mino wewe unajua umekuja sana Crown, unafuatilia from day one hadi leo. You can tell, unaweza ukawaambia, waambie wewe unaona tunaishije.
Okay.
Wewe sema. Wewe sema. Wewe sema.
Tony, hebu ngoja kwanza. Hapo hapo Tony, mimi nina swali moja noma sana. Nataka unipe majibu.
Yeah.
Hapo mambo ya no comment na kwa sio unyama, mjanja kama wewe, mimi nakuamini sana.
Kweli.
Hivi Tony, ikija milioni 100 ngapi unaondoka Crown?
Crown. Mi before kuja Crown, nikiwa Times zimekuja hela. Nakumbuka nikiwa Times zimekutana deal ya milioni 12 kwenye meza, mtu anataka ni sign. Umeelewa? Napenda unavyo trend, napenda unavyofanya interviews, napenda unavyofanya show, so nataka hiyo energy ije kwenye station yangu. Bonge moja la station. Lakini I was not ready for that time. Sikuwa tayari. Kwa hiyo kama niliweza kukataa milioni 12 kwa muda ambao nilikuwa pengine chini zaidi ya hapa na sikuwa na papara na pesa. Me, I'm doing this for me, for my people na for the talent. Mi pesa ni kitu cha mwisho kabisa. Pesa ni matokeo ya kitu ambacho ninakifanya. So pesa kuja kwangu haiwezi kanitoa kwenye malengo yangu.
Sawa.
Kama anadhani hiyo milioni 100 na project wanaoniletea itakuwa inadondokea kwenye malengo yangu, nipo hapa kutafuta pesa bro. I'm chasing cheddar, I'm chasing money. Lakini sio sasa hivi, kwa sababu kila ambacho nilikuwa na kipicture na kukitamani kufanya au kuachieve kwenye career yangu, naona hapa ni sehemu sahihi sana. Yani Crown man, Crown ni future ya Tony 16 and I feel good. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu na namshukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuwa hapa, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunifanya nisikengeuke, niwe bora, niendelee kukaa kwenye misingi ili niendelee kuwa hapa, kwa sababu I see me in Crown.
Okay. Hongera sana by the way, unafanya kazi kwenye kipindi ambacho nadhani East Africa sasa hivi nakitazama kwa utulivu kweli kweli. The Throne ni moja kati ya vipindi vya entertainment Tanzania ambavyo sasa hivi vina familia kubwa inayotazama.
For sure.
Kuna shabiki yako hapa natamani mwambie nowadays goma namba 1 ambalo Tony 16 hawezi kulala bila kusikiliza sasa hivi Tanzania kutoka kwa msanii wetu wa hapa ni goma gani?
Yeah. Moja. Mnanionea wanangu. Mimi nacheza, nasikiliza ngoma nyingi sana.
Unasikiza nyingi eh? Basi tukupe 5. Basi tumpe 5.
Ukinipa moja unakuwa unanionea tano pia.
Basi tukupe 5.
Okay. Mimi kiukweli nasikiliza ngoma nyingi za wasanii wote. Simu yangu external, nyumbani, whatever, kila sehemu na ngoma nyingi sana.
Yeah.
Kwa watu wanaonifuatilia, mi napenda Unyamwezi, unajua. Nasikiliza sana ngoma za nje, nasikiliza sana ngoma za ndani. Napenda connection ya new generations, wasanii wapya wanaoshirikiana. Sasa hivi nasikiliza sana Nipo Single ya Dayo na Ibra. Ni Gen Z wamekutana, wamefanya kitu kizuri, so I support my own. Nasikiliza sana man, naipenda ngoma ya Chege na Alikiba, Kipofu. Bonge moja la idea. What I love kuhusu ile ngoma, Chege mara nyingi amekuwa akifanya muziki wake. Ukimsikia Chege kwenye Kipofu, ukiambiwa ni rapper unakataa.
Yeah.
Chege Kipofu ameturudisha kwenye vibes za Mwanayumba, katurudisha kwenye vibes za Wacha Wawane, ngoma fulani hivi. Kuna trend ya piano, kuna trend ya Afrofusion kama wanavyodai wakina bana, ile ikatuletea bongo flavor fulani venye maadhi ya pwani na fresh. So napenda ile ngoma. Napenda sana ngoma ya Vanilla na Barnaba for me.
Okay.
Vijana wapya wanapata nafasi kwa mabigi ambao wanafanya game kwa muda.
Sawa.
Ngoma kali. Naipenda sana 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 ngoma ya Kontawa na Ibra, Tangazo.
Yeah.
Naipenda sana Man for an Angel, Alikiba. By the way, that's international song in every way. Beat ya S2Kizzy noma, verse ya Billnass noma, Alikiba the King always anafanya unyama, so hiyo ni ngoma zangu tano.
Swali langu la mwisho kwako Traveler Bank, describe Komasava in two words.
Traveler Being
Ah, Tony 16.
the most expensive Viper man. Ataniua.
Tony 16.
Yeah.
Describe Komasava in two words only.
In two
Words only.
words.
Comment yako kwa Komasava ni ngoma gani? Katika maneno mawili tu.
Kwanza, la kwanza, good selection ya content ya kitu cha kuimba. It's catching. That's a worldwide thing. Yani ukitoa salamu za mataifa mengi duniani, mimi namuita genius. That's good selection of the content. Cha kwanza. Cha pili, kuhusu Komasava. Ni ngoma ya kwanza imeingia kwenye chart ya Billboard Afro Beats US. Marekani ni ngumu sana kuweza kusupport na kukubali kitu cha watu wengine nje ya Marekani.
Sawa.
Wana slogan yao wanasema American First. Diamond kwa mara ya kwanza ameingia kwenye list ya kuwa ngoma ya pili East Africa kuingia kwenye hiyo chart. Mwaka huu March aliingiza ngoma jamaa anaitwa Bruce Melodie kutoka Rwanda, ngoma yake huko na Shag.
Sawa.
Wa pili ambaye ni wa kwanza kwa Tanzania ni Diamond Platnumz na Komasava, tena original alioifanya, sio remix na Jason.
Sawa sawa.
Maana hiyo ni kwamba Tanzania we can, we here and we got everything to be there, like we got this.
Asante sana.
Asante bro.
Kabla hujamaliza, unadhani changamoto inatokea wapi kwa wasanii wengine sasa kufanya hichi ambacho Diamond anakifanya, kuweza hiyo international zaidi?
Leo kwenye The Throne tulikuwa tunaongelea msanii anatakiwa kutoa ngoma ngapi kwa mwaka ili kufurahisha mashabiki zake. Comments zimekuwa ni tofauti. Kuna budget, kuna investment ambayo inatakiwa ili kuweza kufikia targets na kile ambacho unakitaka na kuendana na soko la dunia. Umenielewa? So wasanii wengine sio kwamba wamefeli au wamekwama, still tupo kwenye transition. Sisi social media zinatudanganya sana Watanzania kudhani kwamba pengine industry yetu ipo level zile na wengine ambao tunawaona kwenye simu, ila kiuhalisia ni kwamba we are still grinding, tunaendelea kupambana na kublow kwenda kule. So wasanii wengine sidhani kama wanafeli, ila Diamond na wengine waliofanikiwa, kwa sababu before Diamond AY na magoma na kina Sean Kingston back in the years, Diamond hajakuwa hivi ambavyo yupo leo. Alikiba ana ngoma na R. Kelly back in the years before Diamond hajawa hivi alivyo leo. Umenielewa? So nadhani it's about that time. Huu ndo ule muda ambao tulikuwa tunausubiri. Bongo Flava amefungua milango Diamond, AY, Alikiba na wengine. Sasa hivi ni zamu ya watu wengine wakina Jaiva, unaona ngoma yake ni the most shazamed song in Nigeria.
Away.
Umenielewa kautaka. So noma sana. Ni time yetu, the time is now. Wakina Diamond na wengine ni mwanga tu wa kutuonesha watu wengine where to go.
Hapo hapo ulivyozungumzia kwa Alikiba kufanya international, lakini pia tukaja kuona amepoa. Unadhani kwenye muendelezo kufanya hiyo miendelezo sasa international, nini kifanyike ili wasanii, kwa mfano Diamond amefika hapo alipofika, lakini consistency inatakiwa, nini kifanyike ili iwe,
Alikiba ali slow down kwenye nini na namna gani? Kwa sababu inawezekana ukaona definition tofauti na yeye pamoja na uongo.
yani hatukuona mwendelezo wa hizo international song, yani kwa maana collab na vitu kama hivyo,
International song. Okay, so nini kinakwambia hii ni international song? Wewe nini kinasema this is an international song?
kuvuka mipaka na vitu kama hivyo, yani ni track chache ambazo zinapata huo mpenyo kama unavyozungumza ya Jaiva na vitu kama hivyo, ya Komasava na vitu kama hivyo. Nini unadhani, kwanza tuzungumze, wewe Alikiba ni bosi wako, lakini unadhani kwa pale alivyofanya na R. Kelly, nini kilifanya tena isitokee nyingine labda na Chris Brown na watu kama hao?
Mi nafanya kazi Crown Media, sifanyi kazi Kings Music. Nafanya kazi na Alikiba upande wa media, upande wa music strategy na mipango ya Kings Music.
I think kuna mtu ambaye yuko responsible kuongea na kutoa taarifa zaidi, but kama mdau tu wa kawaida, I think that was a good thing, ni kitu kizuri na naheshimu sana mipango na mikakati ya msanii pamoja na timu yake. So inawezekana timu na mipango yao ilikuwa ni hii ambayo tunaiona sasa hivi, kwa sababu juzi nimemwona alikuwa Toronto, Canada anafanya unyama. Last week alikuwa Dubai anafanya unyama, umenielewa? Na vitu ni vile vile vinatokea. So I think tuna case ya namna gani tuna define international, na international kwa mimi 2016 ina maana nyingi. Ya kwanza ni kufanya kazi yoyote tu na msanii wa nje ya taifa lako. Kufanya kazi na Otile Brown, Alikiba ni international. Umeelewa? Cha pili, unaweza ukafanya wimbo wako peke yako, msanii wa Tanzania, lakini uka break borders, unaelewa? Ukaenda mbali zaidi kama ilivyo Single Again Harmonize, kama ilivyo ngoma nyingine yoyote ya msanii yoyote kutoka nchi yoyote aliyefanya peke yake na ika break through mataifa mengine nje ya taifa lake. Of which tunaona wakina Ali, wakina Harmonize, wakina wakienda nje ya Tanzania wakifanya vitu noma. So that's the definition of international kwangu mimi 2016. Yeah.
Okay, Tony, sisi tukushukuru bana.